Iliyoleta hasara kweli kweli. Maduka ya watengeneza samani au furnitures kama masofa, vitanda yameteketea kwa moto alfajiri ya leo katika eneo la kata ya Bwilingu, halmashauri ya Chalinze katika mkoa wa Pwani. Taarifa kamili na Kibwana Malekela kutoka Pwani.
Akiongea na EATV, mashuhuda wa tukio hilo wanasema hawafahamu chanzo cha moto huo ambao umeweza kuunguza ofisi zao, huku jeshi la zimamoto na uokoaji wakishirikiana na jeshi la polisi walishafika eneo la tukio na kuimarisha usalama wa wananchi hao.
Ya kuweza kuzima huu moto uliotokea hapa. Kiukweli bwana, tumepata hasara kubwa. Hasara ni kubwa kama mnavyoona. Hasara ni kubwa sana kwamba kuna kanisa lishapata hasara na sisi mafundi tumepata hasara. Yaani kifupi tulikuwa ni mafundi wengi. Yaani hapa tumepata hasara ni zaidi ya mafundi 20. Na hasara ni kubwa, kuna thamani nyingi sana tushapoteza, masofa, vitanda, mabati kama mnavyoona hivi yameungua. Na ndio hivyo tena, waya za umeme zimekatika hapa tena. Mashine zetu za kufanyia kazi tayari tushazipoteza. Ni nyingi, ni zaidi ya thamani ya milioni 10. Unaona, mbao tulizokuwa tunazimiliki, mbao zote zimewaka, zimeungua. Kifupi huu ni msiba mkubwa sana na chanzo bado kinatafutwa.
Kanisa hasa hawa wafanyakazi wanaojishughulisha na furniture. Nikaja hapa nikakuta kweli ile tukio limetokea. Kuuliza chanzo, wanasema hakijatambulika vizuri, ila kuna tetesi, kuna mabaki ya maganda ya mbao yaliunguzwa, inawezekana chanzo kikawa hicho, lakini bado hakijabainika vizuri. Lakini pia hata gharama ya hasara ambayo imetokea, nafikiri walioathirika bado hawajakaa kuangalia gharama ya hasara itakuwa kiasi gani. Kwa hiyo bado tunashirikiana nao hapa ili tuone hatima ya hili jambo litakuwaje. Lakini chanzo kamili.
Ofisi kule jamani, moto unaungua na nyumba zinaungua. Ila mpaka huku tukaanza kazi ya kuokoa kwa vitu vya nje nje huku, moto ukapamba moto, inabidi ufanye utapakaa nyumba hii hii na ile kule kama hivyo unavyoona.
Kwa upande wake, kamanda wa jeshi la polisi RPC Pius Lutumo amekiri kuwepo kwa tukio hilo.
Ya, ni maduka yameungua, lakini tunashukuru hakuna madhara kwa binadamu. Sehemu za maduka 5, sehemu zile zinazohusisha mafundi seremala, naamini kwamba yale maranda ndio yamesababisha moto huo.
Kutokea hapa eneo la kata ya Bwilingu, halmashauri ya wilaya Chalinze mkoani Pwani, mimi ni Kibwana Malekela wa East Africa TV.